Mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Majeruhi wako hospitali ya rufaa ya mkoa na pikipiki ambazo tuliokota kwa haraka haraka hapa masalia 24 na baiskeli 6.
Nini ambacho mnakifanya, nini ambacho sasa mnataka kukifanya kwa haraka baada ya takwimu hizi, hasa hali ya kiulinzi, hali ya usafiri katika mkoa wa Morogoro?
Ya no, kama unavyoona barabara kuu hii ya hapa Morogoro napita mjini kati, alafu kupita barabara ya Dar es Salaam ya zamani, alafu wanaunga kwenye barabara kuu kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna shida yoyote ya mkwamo wa usafiri. Lakini ambacho tunakifanya hasa kipaumbele baada ya kudhibiti moto huu ni majeruhi ambao wako kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa takriban 63. Watumishi wote wale ambao walikuwa nyumbani mapumziko, waliokuwa zamu, tumewarudisha wasiende nyumbani kwa ajili ya kutoa huduma kwa hawa majeruhi. Kwa wafanyakazi wa afya wote katika manispaa hii ya Morogoro tumewaelekeza wako katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya kutoa huduma, ikiwemo pamoja na wagonjwa wale ambao angalau wana unafuu kidogo. Tumeelekeza wahamishiwe katika wodi zingine, wapewe vitanda vingine kwa ajili ya kupisha majeruhi wapate vitanda kwa ajili ya huduma ya haraka, bila kujali kwamba ni idara gani. Kipaumbele kwanza majeruhi. Na majeruhi hawa 63 wako katika makundi mbalimbali, wako ambao wameungua vibaya sana, wako majeruhi ya wastani na wengine majeruhi madogo, lakini walio wengi wameungua vibaya sana. Tutajitahidi kufanya lile ambalo linawezekana, lakini kama wako wa kutoa rufaa tutafanya hivyo, lakini kikubwa zaidi wapate huduma hapa hapa kwanza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Kuna wale ambao wana ndugu zao sasa, tukimaliza kamanda, wamepoteza maisha, una nini cha kuwaambia ama serikali inatoa tamko gani kwa la awali?
Masuala mengine ni ya kisheria, kwa sababu miili mingine imeungua kabisa, unaona ni sehemu tu ya umbile la binadamu. Tutakubaliana kwa taratibu za kisheria ambazo zipo, baada ya kutoa muda kwamba wapi ambao wametambuliwa, wapi ambao hawajatambuliwa, kwa utaratibu wa kisheria, kwa kupitia vinasaba hii ambao ndugu waliopoteza maisha itabidi tupitie katika utaratibu wa kisheria ambao upo, kushirikisha vyombo vyetu vya dola na kuweza kubaini kwamba maiti ipi ndugu yake ni yupi, ili kusudi waweze kustiriwa katika taratibu ambazo zipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.